Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa kamera ya mwandishi. Hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali zinazohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo. Kwa hiyo kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, hakikisha unafanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa kamera ya mwandishi. Siku ya leo bwana ni siku ambayo unaweza kusema ni siku ya furaha zaidi kwa wenyewe wanajiita wananchi, timu ya Young Africans, ambapo Yanga bwana wamefanya kweli yapiga 5G. Si kuna wanasema kuna kasi ya 5G imeingia ambayo ni mpya, basi Yanga wakaanza nayo hiyo. Sasa habari kamili ni kwamba funguo ya Yanga bwana katika ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya KMC ndani ya dakika 90 ilianzia kwa Aziz Ki ama Azizi Funguo, kiungo aliyecheza kwa umakini mkubwa. Young Africans inawatungua mabao hayo ilikuwa dakika ya 16 kupitia kwa beki Dickson Job Dickson Kazi, huyu unaweza kumuita hivyo, aliyetupia bao lake la kwanza msimu wa mwaka huu 2023 2024. Sasa Aziz Ki bwana wa Young Africans alitupia bao moja dakika ya 59. Konkoni ilikuwa ni dakika ya 70. Mzawa Mudathiri Yahya naye dakika ya 77 na Pacome alitupia dakika ya 80 kukiwa kunaendelea kuwa jioni kabisa. Lakini ushindi huu bwana ni mkubwa kwenye mechi za ufunguzi msimu huu ndani ya ligi ya NBC Tanzania Bara. Lakini pia ikumbukwe kwamba mabingwa watetezi wa ligi ni Yanga chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi, ambaye design unaweza kusema kama ameanza fulani vizuri hivi kwa kuweza kuwasha moto. Na kama pia bado hujapata chambuzi kidogo kuhusiana na Gamondi ni kwamba tangu aanze ama aingie katika ardhi hii ya Tanzania, basi hajaruhusu kwa dakika 90, achana na penalty, kwa dakika 90 hajaruhusu nyavu zake kuweza mpira kuweza kuingia katika nyavu zake, yani Young Africans kuweza kufungwa. Lakini ni katika ngao ya jamii ambapo walifungwa kwa mikwaju ya penalty, ila kwa dakika 90 zote hajaruhusu. Na design kwamba katika ligi kuu NBC Tanzania Bara ameanza kwa kasi ya 5G, kasi ambayo hatujajua kwamba ni nguvu ya soda ama vipi. Kwa hiyo tuendelee kuwapa support Young Africans, lakini kama wewe ni mshangiliaji ama mshabiki wa Young Africans, endelea kuipa support timu yako. Lakini pia kwa mashabiki wa timu nyingine, tuendelee pia kuzipa support timu zetu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba zinafanya vizuri sana. Na kitu kingine ni kwamba msimu huu bwana ni msimu ambao ligi itakuwa ya moto sana, kwa sababu vilabu vingi hapa Tanzania vimeweza kusajili ama kufanya usajili mzuri na kuweza kuhakikisha kwamba wanatafuta ama wanakipata kikosi kizuri kwa ajili ya kuwania ubingwa, lakini kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na vitu kama hivyo. Sasa dondosha komenti yako hapo chini kuhusiana ujio wa kasi zaidi ya Young Africans katika msimu huu mpya kabisa 2023 2024 wa NBC Premier League hapa Tanzania Bara. Jina langu ni Alex Mavindi. Sasa hakikisha kwamba unabonyeza tu hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, na utakapofanya hivi bwana utakuwa umetisha sana, umetisha sana. Asante na kwaheri.